I'm going to fuck you until I leave bruises on your pussy. Ha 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 ha, can't wait. Make sure umeshave 'cause I'm going to lick you until you wet kama machozi ya wenye wanalia kwa mazishi.
Usinishike, niache, niache.
Nisicheki babe. Cheki. Mimi sikucheat.
Imagine ni kazini yangu, yaani umeamua tu ulale na kazini yangu surely.
Cheki zi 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 cheki. Wewe si mimba.
Kazini yangu. Mi nampenda tu, nampenda juu, nampenda,
Ati?
nampenda sana.
Lakini sasa sinasikia sasa itabidi basi muolewe muwe na kazi. Anasema kazini yako ni yeye anapenda. Unajiforce mahali hakuna mapenzi.
Mi najua tu ananipenda, mi najua tu ananipenda, lakini
Hmm? Kabisa. Kuna nini?
itabidi tu nivumilie juu napenda my husband, nampenda sana. Sasa hatukuwa na pesa ya kukuja kuweka msichana wa kazi, so ikabidi tu huyo kazini yangu ni yetu atakuja kunipikia.
Mm. Acha kulia mama. Mm.
So mi sijui hadi walianza kupendana lini, juu unaona sasa Karo alikuwa anashinda kwangu, alafu mimi unajua mi sina wazazi,
Mhm.
so huyu my husband amekuwa tu there for me,
Mhm.
na ni yeye ananisomesheanga hadi sister zangu, like familia yao.
Mtu hapo ako na makosa.
Ah, hebu tusikie suluhisho yako ni gani? Ndio umewaita.
Si mimi ameita, Suzi ndio amesema kama wanaongea na mama utaongea kama wewe huko. Ndiye amekurequest.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilikuwa nataka kama kuna kitu yote anataka kuongea na Suzi, aongee tu hapa tukisikia.
Mm.
Kama ni mambo ya siri yenye ituhusu. Suzi amesema hawezi kubali kuongea naye peke yake. Unakumbuka jana mambo ilitokea mpaka akatuchukulia panga.
Unaleta wageni unawafukuza.
Love, love you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love you show me cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello Mama Brian. Kufika tunafika hapa kwa gate. Okay, si basi utokee. Sawa.
Kwa nini anashinda akiinsist anataka kuongea na wewe?
Unajua mimi hata sielewi juu huyo mwanamke vile jana alitutoa. Nashinda amenipigia simu anasema anataka kuongea na mimi. Na sijui nimemwambia tuongee kwa simu anasema kujeni tu tuongee.
Hiyo jana kitu tulionyeshwa,
Mimi sijui na kivumbi vile tuliona jana. Hmm?
na sasa nani amemwambia tunaingia
Huyu mama wallahi ni fani. Si tunafaa kuongelelea hapa.
after hiyo vita yote?
Utaingia, si tuongee tu hapa.
Acha tumwambie sisi hatuingie.
Chenye nataka kutuambia tuambie tukiwa hapa.
Mama Brian, poa sana.
Saseni waje,
Poa. Tuko poa.
Uko fiti?
karibuni.
Naona tumefika ukafungua gate. Unajua hata jana ulitufungulia hivyo. Alafu baadaye ukatufukuza na mapanga.
Ah.
Mimi sasa saidi yangu naomba tu msamaha, niliwakosea na ndio nimefanya niwaite tena tusolve hiyo kitu.
Jana ulituita kama umenyenyekea sana.
Ni jana ni hasira, mwanamke lazima apitie mambo kama hiyo, na anakuwaga tu na hasira. Sasa ndio ikafika hapo, ilifika
So hasira zako kuonyesha uchukulie watu panga, watu wenye hata hamko related.
ndio naomba msamaha, munisamee tu, kuja tu tusolve hiyo kitu, but hiyo kitu hata hatuwezi solve na Zama, tuna solve na Susi. Susi ni mwanamke tu kama mimi, ni
But mimi ndio uliita Mama Brian siku ya kwanza
Si uliita
mwanamke kama
mimi ndio
Sama, unafaa
mimi.
uliniita.
kuongea na Sama sio
Imagine Susi yenye
Mimi hata mimi nafaa kukua.
mimi.
umepitia, eh?
Yaani mwanamke kama mimi.
Acha na mambo ya kuwa mwanamke. Ulipiganga simu Samu ukamwambia muongee. Sasa mimi unaniambia ati Samani.
Sama ni mwanaume, vitu zingine yenye nimepitia mwanamke ndio anafaa kunini. Na ninajua tu story yako vile ulikuwa umepitia, mambo yenye umepitia kwako na mtoto wako vile ulifukuzwa.
Abu achana na hiyo wewe Mama Brian tafadhali.
Sasa nilifikiria jana nikaona hata mimi naweza ongea na mtu kama wewe.
So unataka kunipitishia vitu zenye nilipitishwa kwangu?
Juu nimepitia, juu nimepitia,
Hiyo ndio agenda. So okay, unataka kurepeat hiyo kitu yenye nilipitia kwako?
ni juu nimepitia. Ndio nataka tu tuongee na wewe.
Si tumekuja na Sama, unafaa kutuomba msamaha tukiwa sote, si mimi peke yangu.
Nimeomba msamaha nyinyi wote, but Sama saa hii simuhitaji, nahitaji wewe Susi.
Yani kitu itachukua dakika ngapi?
Wewe ndio mwanamke kama mimi. Dakika kidogo tu tuongee na yeye.
Kama unataka kuongea dakika ngapi?
Kidogo tu kama 5 hivi. Susi please.
Unajua Mama Brian, kitu yenye wacha nikwambie, jana ndio niliona true colors zako as we talk.
Please, ni yenye nimepitia. Hiyo ni mambo ni magumu.
So huwezi niambia sasa ndio najiuliza tuongee naye 5 minutes, Sama asikie Suzy amekatakatwa, amefanyiwa 1 2
Uliniomba namba ya Suzy nikakupatia na mmeongea.
Hakuna kitu itafanyika kama hiyo.
3.
Ni uchungu.
Ama mganga wako amekuitisha damu yangu.
Ni uchungu ya mwanamke. Mwanamke lazima ukuwe na uchungu na hasira na yenye umepitia na hao watoto. Lazima unini.
Iko hivi Mama Brian, kama kuna kitu nataka kuniambia unaniambia Sama akiwa na mimi sishuki kwa gari.
Hapana, hiyo nataka tuongee tu na wewe please, na kuomba tu.
Kama ni kuongea Sama atashuka, uketi hapa uniambie kila kitu. But kuingia huko
Ashuka tu tuongee tu na wewe tafadhali please.
mbona Sama asikue?
Yeye ni mwanaume. Yenye nimepitia wewe umepitia. Najua huwezi kuwa ati hujapitia kama mimi. Na nilisikia tu story yako ndio unaona saa hii. Nataka tu tuongee na wewe.
Nini unataka tuongee? Hatuwezi ongea Sama akiwa.
Hatuwezi ongea akiwa hapo.
Maybe anataka kujifungua, kufungua roho. Unajua tena siwezi wa limit. Najua kuna vitu unaweza kuta anataka kuniambia na maybe hawezi taka kuambia Suzy. So
Vitu gani Sama? Wewe nifukuzwe na panga, mimi na akili yangu mzuri nijirudishe huko niende nikatakatwe, kwani sina kichwa mzuri?
Hapana. Hiyo hasira iliisha na nimerudi chini sasa ndio imefanya niwaambie mkuje kama.
how sure are we that tutaingia umfukuze na panga?
Niko sawa kabisa, ndio nataka niongee na Susi.
Kuongea tu inachukua muda gani?
Nimekwambia tu kama dakika 5.
Basi twende tuongelele pale basi kama unataka tuongee.
Atuongelelee tu huku. Kuna ubaya.
Na mnaongea nani akiwa kama mimi sitakuwa?
Susi, hata huyo mzee bwana wangu nitamuita.
Au mnataka msolve?
Oh. Ebu niambie, go straight to the point, unataka nini?
Anataka tuongee na yeye.
Murudiane na bwana yako ama unataka nini?
Hiyo nayo lazima turudiane juu unajua tuko kwa boma.
Fanya hivi, hebu mpigie simu sahi. Hebu mpigie tuone kama mnaelewana.
Siende muite, si mko naye kwa nyumba?
Tuko kwa mother-in-law.
Mpigie simu na uweke hapa, uweke loudspeaker.
Weka loudspeaker.
Tumsikie. Tumsikie.
Mimi siendi.
Baba Brian niliona si mbaya. So kama hako anataka msolve, sasa sio kama tumefunga njia.
Hello.
Mweke loudspeaker hapa tusikie.
Baba Brayo.
Weka loudspeaker tusikie.
Unanipigia simu kwa nini?
Nataka tu kuja tuongee kidogo tu.
Tunaongea nini? Si nilikuachia boma?
Hapana, kuja tu tafadhali.
Ai, unanisumbua na nikakuachia boma, nikakwambia mimi sitaki maneno yako.
Kuja tu please.
Wacha kuniita please hapo. Hii ni aibu gani unataka kuniletea wewe?
Tafadhali tu kuja.
Kweli. Uko wapi?
Niko hapa kwa gate.
Ai. Si nilikuachia boma.
Please kuja tu.
Mbona unanipigia simu kwanza?
Kuja tu.
Mbona unanipigia simu kwanza?
Hebu kuja Baba Brayo tuongee.
Nataka tuongee kuhusu nini?
Kuja.
Tunaongea kuhusu nini kitu ya kwanza?
Ni ile tu mambo ya jana lakini tunamaliza tu hivyo.
Niambie tunaongea kuhusu nini?
Suzy, hata simu
Tunaimaliza aje? Mimi nishamaliza.
kama unataka
Kuja, niko na watu wenye tutamaliza na wao tafadhali.
Akina nani hao tena? Hawa watu ulikuwa umenieleza jana.
mimi niliweka.
Sama, swali yangu ni hivi, mimi sitoki mpaka huyo mwanaume
Kuja please uwaone.
Mimi hata niko na nafasi naenda.
bwanake akuje. At least huyo
Hebu kuja.
Uko wapi?
hayuko side yake.
Niko hapa kwa gate. Cha kuja.
Unaona aje?
Enda tu wasikize.
Hey. Sama.
Mliongea jana, Mama Brian?
Mi kama mi siendi peke yangu kuongea tu ukweli.
Mliongea na mzee wako jana?
Hatukuongea juu alitoka akaenda kwa mama yake.
Huku.
So ako huku.
Ako huku.
So hadi wazazi wake wanajua that mmekosana.
Maybe wanajua labda alienda kuambia.
Oh, hamkuongea kama familia.
Hatukuongea. Yeye hakulala, alitoka akaenda.
Hakulala kwa hiyo nyumba.
Hapana.
Mimi chenye tu naweza kuambia Mama Brian ni uache hasira mingi na uache kuchukulia. Unaita watu wa kusaidia alafu all of a sudden unawachukulia panga, unatufukuza, unatugeuza, unatukimbiza.
Unawageuka eh. Ndio hiyo.
Unafikiria mimi nilisikia aje jana?
Ndio nawaambia pole na mnisamehe. Ni hasira.
Hasira inakuanga hasara.
Ni ile stress nimepitia.
Hata ndio mzee. Acha nimgote. Si acha nimgote. Suzi. Singii mimi.
Eh, lakini tunaenda na JC. Siendi peke yangu.
Baba. Niaje?
Mambo.
Poa sana Suzi,
Poa poa.
Vipi?
Sisi tumekuja. Alinipigia simu akaniambia anataka kuongea na Suzi. Na first of all ni ku apologize kwa vitu ambayo imefanyika jana. Kama ni sisi tulikose, we take this chance to apologize because vitu zofanyika. Amenipigia akaniitisha namba ya Suzi wakaongea, na akaniambia anataka kuongea na yeye, so ndio sababu tumekuja, lakini
Mimi si nilikwambia.
Suzi amesema, Suzi ndio amesema,
Nimekwambia. Mimi maneno yako nimemaliza.
Bibi yangu nasema pole na ndio ilifanya niwaite kuja tusolve hii maneno.
Tuna solve nini? Tuna solve nini kitu ya kwanza?
Ndio nataka tuongee na Susi.
Mimi hata nilikuwa naenda shughuli mahali. Sasa
Bana, sasa utaacha wageni hivyo?
hebu sema tu, hebu sema nisikie, lakini yangu si nilikwambia.
Mimi najua nilikukosea. Na hata wewe ulinikosea, wewe ulinikosea hata wewe.
Si ati kunikosea, umenikosea.
Kila mtu hapo ako na makosa.
Hebu tusikie suluhisho yako ni gani? Ndio umewaita.
Si mimi ameita, Suzi ndio amesema kama wanaongea na mama utaongea kama wewe huko, ndiye amekurequest. Sasa mimi nilikuwa nataka kama kuna kitu yote anataka kuongea na Suzi aongee tu hapa tukisikia. Kama ni mambo ya siri yenye ituhusu. Suzi amesema hawezi kubali kuongea naye peke yake. Unakumbuka jana mambo ilitokea mpaka akatuchukulia panga.
Unaleta wageni, unawafukuza na panga tena unawaita tena. Na wewe mwanamke uko na kichwa mzuri kweli?
Ni hasira. Ni hasira. Susi, najua unaelewa.
Najua mimi hata hasira zipande sijachukulia mtu panga.
Uko na kichwa mzuri?
Sikupenda.
So kama kuna kitu tunaongea lazima Baba Brian akue. At least ukichukua hiyo panga, yeye anaweza shika hiyo panga.
Ni sawa atakuwa.
Juu mimi sina shida na nyinyi, acha tusikie vile anasema, lakini mimi yangu ninajua nitakata kauli yangu. Karibuni.
Ni sawa, tuambie chenye.
Endeni.
Acha nichukue bag yangu. Sama si twende.
Hapana, siwezi ongea chochote cha Sama akiwa. Sama, tafadhali acha tuongee na Susi na Baba Brian. Sama
Mbona hutaki Samaa kuwe?
hapana.
Mbona hutaki Samaa kuwe?
Sama enda.
Okay, kwa nini unanifukuza? Ni nini hiyo yenye nihusu?
Wacha tuongee na Susi.
Ni nini?
Wacha tuongee na Susi na Baba Brian, wewe enda. Hiyo haikuhusu.
Bana.
Haimuhusu kwa nini?
But wakati tulikuja hapa, kitu ya kwanza, wewe ndio ulinipigia simu nikiwa Nairobi.
Yenye niko nayo haihusu Sama. Na ndio nimekwambia wewe
Oh, hey.
Sama,
enda. Hapana, Sama wewe enda.
Mama Brian, ama umeitishwa damu yangu na husemi?
Hapana.
Mbona Sama aende? Mi kama anaenda mi tunaenda naye. Na unafunga gate.
Hapana. Sama aende. Susi please, wewe nakuomba tafadhali Susi.
Sasa wacha nikwambie, ukifunga hii gate hata mi naenda.
Eh? Hapana, wacha Sama aende.
Suzy, fanya hivi.
Susi please, please, please nakuomba tu please.
Fanya hivi. She's a woman.
Eh?
Baba Brian.
Tuongee na Baba Brian na wewe.
Maybe ni unajua kitu ya kwanza, kama huyu atazusha vita yote, wewe uko kama mwanaume.
Hmm?
Unaona? Maybe it's good and what you are going to do, tungeomba tu Jesse akue ako asikose. So mi ningeomba kama si lazima aniambie for the sake of security yake, basi wewe ukue. Usikie chenye wewe anataka kusema, kama mtaelewana well and good. Kama mtaelewana,
Ya kuelewana kwanza hebu. Hata wewe kwani
ni kusema nimesema, unajua mwanaume huongea tu. Mimi naongea, nimeongea maneno sababu
usiniko nilisema nilikata kauli yangu na nikasema. Suzi. Anataka kukuambia nini?
Mi hajaniambia, amesema ati nataka tuongee.
Susi nitamwambia tu tukiwa na wewe na mimi. Sama wewe enda, hata ungekuwa umeenda.
Sasa najiuliza mbona Sama aende?
Hapana, haimuhusu, hapa hakuna kitu inamuhusu.
Kwani nini haimhusu?
Ni yetu na wewe na Baba Brian.
Haya. Fanya hivi. Acha niamue. Twende Sama, usiende mbali.
Mimi niko tu hapa kwa gate.
Usiende mbali. Nakupigia simu. Juu hapa mi huyu.
Jesse pia yako, si unaona ako hapa hivi.
Sawa.
Mimi wacha mimi nisimame tu hapa hivi but Suzy.
Mbona unafunga gate? Ulikuwa unafunga gate kwa nini?
Wacha afunge. Ndio I feel comfortable ya kwamba ako safe. Wacha mimi niweke tu gari pale. Weka pale Suzy. Kuja, kuja.
In case of anything. Aya.
Mimi napark tu gari pale. So in case kuna shida yote, wewe utanipigia simu, siko mbali. Enda usikize chenye anakuambia. Kama damu yangu na yake imekataa.
Wewe ukiona hizo dakika tumekaa, wewe ukuje tu.
Ndakuja, ndakuja, ndakuja. Wewe enda usikie Baba Brian ako hapa.
Sawa.
Susi karibu.
Okay. Usikuja. We.
Mimi nilikuwa nimejipanga, hata nilikuwa natoka naenda.
Ulikuwa unatoka?
Nilikuwa natoka.
Unajua mimi ameshinda amenipigia simu mingi, Suzi akilia. Mimi nataka kuongea na wewe, namwambia usiniambie kwa simu. Si watu huongea na mnaweza solve vitu zingine kwa simu.
Mimi nilikuwa natoka. Hebu tuende tusikie vile anasema miju huyu kukaanishana na yeye. Hata kama tumekula hiyo miaka 7 na yeye hapana.
Baba Brian acha hasira.
Hamukuongea jana?
Hata sijalala kwa hii boma. Nimelala kwa mama yangu.
Hamjaongea anything?
Hakuna tujaongea.
Umeambia mamako chenye kili happen jana?
Nimwambia tu ni vita ilikuwa tu.
Hukumwambia mambo ya uchawi?
Si mama ako anakuwa na mtu. Lakini sasa nikiingilia hiyo tena sasa unaona huyu.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.